Karibu katika mkutano wa Injili ulioandaliwa na kanisa la Pentecost Holiness Mission, yani PHM Forest Mbeya. Mkutano huu umehudumiwa na mtumishi mwinjilisti Victor Mwakaronge.
Kuliko mtu mwingine yeyote. Haleluya, haleluya. Mama mmoja jana amenifuata kanisani, wakati namsikiliza simu yake ilivyopigwa kwangu, picha niliyoipata ilikuwa tofauti na nilivyomuona. Alipofika kanisani, ni mama ambaye ukimwona hana shida, lakini akikueleza ndio unajua shida zipo duniani. Anataka kuuawa pasipo hatia na nguvu za giza, na anayemtumia hizo nguvu za giza ni yule ambaye amemchukua mumewe. Ananiambia kuna kitu hapa, nimepima, nimeshindwa, nimetibiwa mpaka nimechoka. Ana hela, anaendesha gari, anakula anachokitaka, haoni thamani ya gari, haoni thamani ya chakula, haoni thamani ya pesa, haoni thamani ya ofisi alizonazo hapa mjini. Nikasema mimi fedha wala dhahabu sina, isipokuwa nina Mungu aliye hai. Huyo Mungu aliniponya, aliniponya asthma nikiwa Njombe usiku wa manane, nikiwa form 6 mwaka 2007, nikiwa namuomba sijui nini kinanisumbua. Baadaye nikagundua kwamba ni asthma ya urithi inanitafuta. Yule Mungu ambaye sikutoa wala fedha, yule Mungu ambaye nilimwamini kwa magoti yangu, nikapiga magoti akanihurumia, ambaye nisingekuwa na pesa kutibiwa, yule Mungu ambaye anawahurumia watu kwa upendo, yule Mungu ambaye haangalii pesa, yule Mungu ambaye haangalii elimu ya mtu, yule Mungu ambaye haangalii tulikotoka, yule Mungu ambaye anawavuta watu kwa kamba zake za upendo kutoka mashimoni, yule Mungu ambaye yeye ana huruma, ambaye huruma yake haipimiki kwa mizani. Nikasema huyo Mungu namuona yuko hapa, anaweza kukusaidia. Akaweka heshima yake pembeni, akaweka simu yake na pochi pembeni, akashuka chini, anaanza kukiri sala ya toba kabla ya kukirishwa. Unayelinga haja kukuta, subiri. Haya makanisa yamejengwa, yanaonekana.